Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Waislamu wapenzi, ndugu zangu watazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na tumjue adui na mbinu zake. Tulisema adui wako aina mbili. Kuna aina adui wa ndani au adui wa karibu ambaye ni nafsi, na adui wa mbali ambaye pia tutakuja kumzungumzia baadaye ni sheitani na wafuasi wa sheitani ambao pia tutakuja kuwajua na mbinu zao. Ama tukiendelea na kuhusiana na nafsi, tulielezana ya kwamba hatari iliyoko ni kufuata hawa za nafsi. Hiyo ndiyo hatari. Lakini turudi nyuma kidogo, tujiulize nafsi ni nini? Tukiuliza Ahlul Bait wanatuelezea kuhusu nini nafsi, kwa sababu hadithi moja pia inatuambia kwamba man arafa nafsahu arafa rabbahu, yani mwenye kuijua nafsi yake atajua Mola wake. Yani ukiweza kuifahamu nafsi yako na kuweza kuitawala vizuri na kuiweza kuikontrol vizuri, basi utakuwa na uwezo wa kufikia daraja za kumjua Mwenyezi Mungu na kuwa karibu naye zaidi. Ama tukizungumza kuhusu nafsi, Imam Ali alayhi salam anatuambia ya kwamba nafsi ni kitu kitukufu sana, hata ingawa ni adui, lakini ni kitu kitukufu. Anasema ya kwamba inna nafsa la jawharatun thamina man sanaha rafa'aha wa man ibtadhalaha wada'aha, yani kwamba nafsi ni johari. Johari ni kitu ambacho ni kama vile dhahabu, kama vile akiki, kama vile nini mawe yale matukufu, hizo johari ndio zinaitwa, au kama vile almasi. Anasema nafsi ni johari thamina, yenye thamani kubwa sana. Mensanaha, mwenye kuihifadhi hii johari, kuichunga vizuri, rafaaha, atakuwa ni mwenye kuinua. Waman ibtadhalaha, na mwenye kuipuuza hii johari nzuri yenye thamani, wadhaaha, atakuwa ameifanya kuwa ni kitu duni tena, hakitakuwa kina thamani. Hiyo ni moja inatuonyesha nafsi yetu ni kitu kizuri, na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeye yuko tayari, ishtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna, ya kwamba Mwenyezi Mungu anaizinunua nafsi zetu kwa sababu nini? Ili upate pepo, malipo yake. Ni kitu ambacho kinaweza kutoa, kina thamani ya kwamba ni johari ambayo waweza ukaiuza ukapata nini, kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Pia tunakuta hadithi nyingine pia anasema laisa ala wajhi al-ardhi akramu ala Allahi subhanahu minan nafsi almuti'atu li amri, yani kwamba katika ardhi yote hakuna kitu ambacho ni kitukufu, akramu ala Allahi, kitukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zaidi minan nafsi, zaidi ya nafsi. Lakini nafsi gani? Almuti'atu li amriha, li amrihi, yani nafsi ambayo inatii amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kitu ambacho ni kitukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko vitu vyote kabisa. Bado tunakuta kuna hadithi nyinginezo ambazo zinatuelezea utukufu wa nafsi, lakini tuangalie zile ambazo zinatuambia hatari ya nafsi. Nafsi ni kitu kitukufu, lakini kuna uhatari ambao upo. Inasema hadithi nyingine pia kutoka kwake Imam, anasema an-nafsul amara al-musawwila tatamallak tamallukal munafiq. Hii hadithi kabla tujaisoma, kuna hadithi, kuna aya inasema kama tulivyosema, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mabaya. Na hii nayo hadithi inatuelezea undani zaidi, inatuambia nafsi ikoje, vipi inakuwa ni adui na inakuwa inakuchezea vipi. Inasema inna nafsa la amaratun la amaratun almusawila, inna nafsa al-amara almusawila, hii nafsi ambaye ni yenye kuamrisha mabaya, almusawila, yenye kuhadaa, tatamallaku tamalluka almunafiq, yani kwamba inakubembeleza kama vile anavyokubembeleza munafiq. Watasnau bishimati sadiq, na inatekeleza kana kwamba ni rafiki yako inapokuwa na wewe inakuzungumzia kwa uzuri kama rafiki yako. Hata idha khada'at, lakini itakapofikia imekuhadaa ya kwamba fanya kitendo hiki, fanya kitendo hiki, basi mwishoi tamakkanat, inakuwa ni yenye kumakinika juu yako. Sallatat tasallatat, na ikawa ni yenye kutawala, tasallut aladu, yani kutawala kwa adui. Watahakamat tahakkumal adu, na pia ikawa ni yenye kukuendesha kama adui. Fa auradat mawarida su, ikawa ni yenye kukuingiza kwenye sehemu zisizofaa, kwa sababu sasa yenyewe ndio inatawala, akili tena haifanyi kazi. Hiyo ndio nafsi. Tukutane tena, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.